Kufika hapa, unafanya mchezo, akampiga busu, akamchukua, akamweka kwenye meza fulani. Si jamaa kaza machumvini, cheki kwenye maskati baba. Unasema mchezo, jamaa bana akaipiga bana. Movie inaanza, tunampata mwanadada akiwa ni hana raha sababu ni siku yake ya harusi, akaja mamake. Fomi, mbona mpaka sasa bado hujajitayarisha? Unajua kukulialia kuna haribu hiyo makeup ambayo umepakwa. Eh? Fanya haraka watu wanakungoja. Mami, mimi sitaki kuolewa. Nini? Unajua watu wako nje wanakungoja, wa familia yetu na familia ya mume. Mimi sitaki, mimi nataka kusoma. Usome. Usome ili uweje? Hakuna mambo kusoma. Wewe jitayarishe uende zako huko kaolewe. Mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye ni mzee kuniliko. Hakuna cha mzee hapa. Hapo utaolewa upende usipende. Da. Ikawa ngori sana. Yaani huyu mwanadada alikuwa ametafutiwa bwana na wazazi wake ili aolewe. Alikuwa anapinga, yeye anataka kusoma, lakini ndio amekata kumsikiza hapo. So akawa na jinsi. Ikabidi tu akubaliane na hali, afungishwe tu harusi. Mamake akachukua kitambara fulani hapa akamfunika sura ili sioelewa tena mume anafunika sura ili asionekane bibi harusi, harusi za kimila hizo unaelewa. Haya, after hapo ndo tunapata Fomi akiwa ameenda apata na mume wake ambaye anaitwa Mr. Odo hapa, harusi ikawa imefungwa, lakini cheki Fomi hapa alikuwa ni ana eka tabasamu la plastiki, yaani hapendi kinoma hivi vitu. So ilipofika usiku, mzee si ni honeymoon anataka kukinukisha. Amemshika hivi lakini mtoto ndo ta hataki hata kusikia hizo habari hizo. Akamvulia nguo, akaingia kitandani, akakaa kama gogo. Mzee akafanya vitu vyake, hata shughuliki. Siku iliyofuata hapa tunatupuku kwa huyu mama fulani anaitwa Labake, akavaa bibi harusi huyo. Haya, kuna hiyo dawa ambao wanawake wote wapi ambao watakuwa huwa wamekuja hapa huwa wanapewa hiyo dawa ili kuprotect mtoto ambaye atakuwa ni anakuja, yani kama atakuwa ameshika mimba. Akajaribu kunywa lakini kusikia hizo habari za mimba tena akaiweka. Ha! Wewe vipi, mbona hutaki kukunywa hiyo? Nini mbaya? Mimi nimeolewa na mtu na simpendi, kwa hiyo siwezi mshikia mimba ama kumzalia. Maana simpendi. Usijali, mambo ya kupendana yatakuja tu mbeleni. Wewe cha kufanya tunaomjali na umhudumie kwa kila kitu. Lakini jambo moja la muhimu ni umzalie ili aitwe baba, ndo atakutreat kama queen. Acha vile sana ambaye anakutreat. Mara ikiwa bado wanapiga soga pale, ndo akaingia huyo Mr. Odo. Haya, mbona unamuelezea huyu hapo unasema hata bado wana kijiji hawajakuja? Sawa, alikuwa anampanga panga tu, lakini hakuna shida. Huyo Fomi akadichenga. Mbona anaonekana kama hana raha? Achana naye tu, atakupenda tu mwenyewe. Haya, usiku wake Fomi akawa ameambiwa jitayarishe kutoka hivi, akapata na watu kama wote wankuja sherekea, akawasalimia hapa. Our wife, tumekuja kukusalimia mke wetu mpya. Mara Mr. Odo ndo akafika hapa. Wakawa wanasherekea. So elewa tena mambo ya kijijini tena. So pale wale watoto wakamwambia mzee pale, tunataka utuelezee ile hadithi ya juzi. Mzee akamwambia msijali, nitaelezea hadithi hapa. Huko hawa wakawa wanaulizia story kuhusu venye Fomi na Odo walipatana hadi ikafika wakaoana. So huyu Mr. Odo akamwambia mke wake basi awaelezee venye walipatana mpaka sasa hivi kwenye wamefika. Lakini sasa wanakijiji hawaelewi kizungu. So Ufomi akachukua advantage, akawa anaongea kizungu hapa. Huyu mume wangu tulipatana tukiwa tuko wadogo tukasoma shule. Yaani akawa anaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Sasa hawa wakawa waelewi, lakini kuna huyu dada fulani ambaye alikuwa hapa karibu, akawa anaelewa kila kitu. Sasa wanashangaa anaongea nini? Mimi sasa hata sielewi. Sasa hatuelewi. So akawa ananung'unika tu huko. Akaelezea pale stories za uongo kweli ambayo alikuwa anamchomesha huyu mzee. Sasa mzee anaelewa, masomo mzee ni msomi, yeye ndio chief wa kijiji. So akawa hawezi mzuia, lakini akajua hawa hawaelewi, so haina shida. So after pale akamwambia mke wangu ameelezea vile tulipatana, sioni kama kuna haja mimi kueleza tena, ndani mmenielewa. Na anajua kabisa wana kijiji hawaelewi hicho kizungu ambacho kimeongewa hapo, maana wanzoea kama tuseme ni Kitanga hivyo, Tuseme ni Tanzania kuna Kiswahili, lakini watakuwa wanaongea Kitanga, yani hivyo vitu kama hivyo, Kimakonde. So kukaja huyu mdada fulani akamwambia, nimeelewa kila kitu, sema wewe ni mrembo na kama umeona mzee utaenjoy, maana ni mtu poa kabisa yani. Anapendwa na kila mtu kwenye kijiji. Haya, baadaye jioni tukampatia huyu Mr. Odo akawa amekuja ampata na mke wake hapa. Mke wake akawa anafoka. Sasa akamuuliza, kwani shida gani ambayo inakufanya ni haunipendi na unanichukia? Mimi sikupendi sababu wewe ni mzee, si size yangu. Na ulinioa tu kimabavu na mimi nilikuwa sikupendi. Lakini mzee akamwambia, sikia basi nikwambie, mimi nakupenda na ningeomba unipatie hiyo chance tu nikuoneshe kuwa nakupenda na nitakuonesha kwa kila aina ya upendo ambao naujua mimi. Lakini Femi akakataa kusema mimi siwezi nikawahi kukupenda hata siku moja. Sikupendi na sitaki kupenda. Hii mzee akamwambia, sasa hiyo ndio sababu kama tunafanya mpenzi unakaa kama gogo hata hujishughulishi. Mbona kile unanifanyia hivi lakini mimi sina kupenda. Nisijaribu basi kunipa nafasi ama unisikize. Kwani Femi ndo anafagilia ama? Yeye haelewi kabisa, anaongea tu peke yake, yeye amempatia tu mgongo. Haya, siku iliyofuata hapa tunampata huyu banake akawa anampaka huyu mzee dai ili nywele zake ziache kuwa zile za kizee ziwe black ili aonekane handsome. Mzee anasema Femi hampendi sababu yeye ana nywele za kizee, so akipakwa vile atarudi kijana ili Femi atampenda. Haya, hapa kwa bado anatayarisha tayarisha, mara mlango ukagongwa hapa. Kugongwa akaenda kufungua ufe. Kufungua akashangaa kuna huyu kijana. Huyu kijana muangalie vizuri maana ndo atachange life ya hii familia. Utaona huko mbele mbele venye atachange. Maisano wakaagiana pale furaha na nini. Lakini before tuendelee na unyama, ningependa uweze kusubscribe kama wewe ni mpya kwenye hii account ili ujiunge naye familia kubwa ya Swahili Beats. Na utakapofanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata kila unyama nitakao posti. So tegea for recap inakuja sasa hivi. Haya, after pale amekuja wakakaa hapa, walikuwa wanapata chakula cha usiku. Haya, huko bana hapa wanapata chakula, mara ndio akawa wanaongea hapa. Huyu Femi akamwambia mamake kuwa mimi sasa sitaki kurudi tena chuo. Hutaki kurudi tena chuo kivipi? Akamwambia sasa mimi chenye nataka kufanya kazi ambayo babangu hapa anafanya. Oh, alimlea sana, anamchukulia kama babake japokuwa ni uncle yake. So mimi nataka nifanye kazi tu ya ukapenta. Hii! Wewe umeruka na akili? Ukapenta. Bado urudi huko ukasome, wewe unataka kufanya kazi ya ukapenta. Ukapenta ndo nini? Lakini akawa anapinga sema kama babangu anafanya hiyo kazi, mimi pia nitafanya tu hivyo hivyo. Walibishana pale, jamaa akawa hata kuelewa kabisa. Mamake anamlazimisha asome, lakini jamaa akasema mimi nimejitahidi kusoma huko na kesha na vitabu lakini hazipandi. So mimi nimeona tu bora tu nibaki huku nifanye kazi ya carpenter. Mamake basi akakataa pale. Wewe utakusage sage sage mbao hapa. Mimi nategemea nikiwa napata kama daktari hapa. Uje uchange kijiji chenu. Lakini wewe ndio unaongea ujinga. Basi jamaa kwani ndio alielewa. Jamaa amekataa kabisa kabisa, mbona mimi shule sirudi. Kama mtakuwa mtaka kurudi mtarudi nyinyi. Ha! Mbona waliishiwa pawa hapa? Wote wakawa na jinsi. Ili wanaendelea basi kumbembeleza. Sasa hapa Fomi akawa haelewi. Ile akawa ndo wanambembeleza. Femi akajichenga huyo, akaenda zake ndani. Haya, akaja huko kwenye workshop. Mara kukaja msichana mwingine hapa, la banake mwenyewe. Yaani tangu uje mimi ndo ni mtu wa mwisho kukuona hapa, kujua umekuja. Mpenzi wako ndo nakuona mwisho. Zawadi zangu ziko wapi mwanzo? Mimi naweza kukosa kukupa zawadi. Akapewa makamera hapa. Wow baby. Akafurahi kidogo, akamwambia nimekuletea na hii magazine. Wow, yaani umeletea vitu ambavyo napenda. Akafurahi pale, akampiga bonge la busu hapa. Da. Haya. Siku iliyofuata hapa tunampata huyu Fomi akawa anatembea tembea, mara akaja huko kwenye maji akampata Femi anaoga. Wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Unasemaje? Mimi nilikuwa natembea tembea tu ndo nilikuwa nasikia mtu anaongea huku. Ambia basi Tuweze tukakaa tu tukapiga story. Kwa ama kuna shida? Tuongee mambo mawili matatu, tubadilishane mawazo. Hapana, mimi sitaki. Mimi nataka tu kuenda. Ah, sasa cheki akaangalia kifua pale, akaangalia jamaa na six pack. Da. Akaona hapana, hapa nikijaribu kujikaza kisabuni hapa, sabuni yake ya Mungu itaisha, itakuwa ngore hapa. Kutafanyika vitu ambavyo havitafanyika. Ikabidi sasa ajichenge, mimi naenda. Hapana, subiri, tutaenda pamoja. Mimi sitaki, mimi naenda nyumbani. Hii mimi kana shuku kitu hapa, kijana anaweza kapita na bibi ya babake. Haya, acha tusonge huko. Haya, tunatupuku kwa Fome akiwa ankuja pata na mama Femi hapa, wakiwa wanajadiliana. Akamwambia mimi sasa nimekaa hapa kwa muda mrefu, so nataka kujuana na watu. Ah, sasa acha nijieleze. Ah, mimi wewe nakujua tayari, yani nataka kujua kuhusu vitu ambavyo vinapatikana huku. Unajua una chupa chupa hapa na kuna vitu vingine vinafanyika kwa nje hata sielewi. So mimi nataka unielezee ili nielewe na nijue kuna vitu hivi vinafanyika vipi na vile vinafanyika. Akamwambia sawa, mimi naenda kuelezea yani kitu ambacho nataka unipatie sana yani, na utumie unipe sikio lako ili unisikize vizuri. Haya, akaanza kuokota hizo chupa hapo ili amuelezee zenye zinatumika na ipi kazi yake. Akamwambia kama hino ni hatari sana. Hino drop moja tu, mfano yeko kwa maji ama chakula, huo mtu ani hata akapelekwa wapi lazima atakufa. Akachukuliwa na nyingine hapa yaka kama jifagio fagio hivi. Akaambiwa nayo huwa kama tumeenda kwenye mizimu tofanya matambiko, hiyo ndio inatumiwa. Akamwona Femi ampita, akamwambia wewe shule kata kwenda shule, kuna kuni zangu ziko hapo nje nataka unichanjie. Hii huyo akatoka akakasirika kinoma. Haya, akaendelea kumuelezea hapa. Haya, tunatupuku kwa hii familia, so leo tena jamaa alipata mke mpya, so kila wakati sherehe. Huku wanapatana Femi na Fome hapa, kwa wanapatana wanaongea hapa. Haya, mbona unaonekana kama una raha, basi ucheke kidogo. Unajua hivyo unakaa kama mzee. Unajua kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya binadamu ni tabasamu. Tabasamu huwa linafanya mtu anaonekana vizuri. So kama unapenda penda kununa, unakuwa kama mzee. Akacheka, jamaa akapiga kelele. Wow, so unaona vile unatabasamu unakuwa very beautiful. Muone, mimi sitaki kuambiwa hivyo vitu. Haya, basi sisi tungetoka kama tukaenda mahali tuka refresh basi. Hao wakaelewana, wakapatana kwenye workshop ya huyu jamaa. So leo alikata kwenda shule ili awe carpenter, anachonga vile vinyago na vitu vitu fulani hapo. Haya, wakapatana hapa, wakawa wanabadilishana mawazo. Akaambiwa vipi, unampenda uncle yangu? Mimi simpendi. Unajua mimi nifanya kulazimishwa na wazazi wangu ili tuoane, lakini mimi simpendi. So umpende vipi na mbona unaishi naye? Ah, mimi naishi naye sababu sina jinsi. Pia haya sawa, lakini inabidi ujifunze kumpenda. So pale wakawa wanaongea maneno hapa pale na pale. Ah, so kaongea mpaka wakadisawa, wakakaribiana, akamvuta unafanya mchezo akamleta karibu. Ah, wakabadilishana mate bana. Da. Hii akashtuka, ai, tunafanya nini huyo? Akajichenga. Da. Haya, after sherehe imeisha, jamaa alikuwa anaenda kwenye room yake, akapatana na huyo mamake mdogo ambaye ni wa Marika. Akamwambia sorry, chenye kimetokea naomba kisijirudie tena. Unajua mimi ni mamako. Hata mimi pia sitaki kijirudie, kwani mimi nimekwambia nataka. Wakaenda kama walikuwa wanataka kwenda, wakarudi tena, wakaanza kuongea. Please, mimi sitaki hicho kitu kijirudie tena tafadhali. Mimi ni mamako, unajua kitu kijulikane itakuwa mbaya. Mimi pia sitaki kijulikane, unajua ni kama babangu, so isijirudie. Haya, wakaongea pale. Yaani yake ya Mungu, yani hadi anacheka. Yaani walikuwa wanakanyana, wakaongea, wakiongea. Huu bado anapinga wenzake, hata kitu kijirudie, hata kijirudie. Ikaenda mpaka wakasongeleana tena, wakapigana tena busu bana. Da! Ikawa ngori sana. So after leo wamepigana busu, akamwambia basi cheki, nataka tupatane kwenye workshop yangu please baadaye. Haya, ilipofika hiyo muda jamaa akaa anamgoja. Kufika hapa, unafanya mchezo, akampiga busu, akamchukua, akamweka kwenye meza fulani. Ah, si jamaa kaza machumvini, cheki kwenye maskati baba. Unasema mchezo, jamaa bana akaipiga bana. Haya, usiku wake Wakiwa bado wanapata chakula,